Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi ni wa Septemba mwaka 2024, Rigathi Gachagua alikuwa kwenye mazungumzo na vituo vya Mlima Kenya. Alikuwa anaulizwa maswali kwa lugha ya nyumbani, lakini anajibu kwa lugha ya Kiswahili ili Wakenya wote waweze kuelewa. Na kitu ambacho Gachagua alikuwa anazungumzia ni kuhusiana na kuondolewa kwake mamlakani. Rigathi Gachagua, kulingana na jinsi ambavyo anajiita kwamba yeye ni truthful man, aliweza kumwaga mtama, na kwa sababu tayari wabunge ambao wameweza kuleta mswada wa kumwondoa mamlakani kwenye bunge la kitaifa wameweza kutoa sababu ama ukipenda grounds ambazo zinawafanya wao kuweza kuhisi kwamba wanamtaka Gachagua aweze kuondoka mamlakani. Kwenye mahojiano haya niliweza kuyasikiliza na nimeweza kukuja hapa ili tuweze kudiscuss moja mbili tatu kile ambacho Gachagua aliweza kuzungumza kwenye yale mazungumzo. Please, kwa hivyo ninakuomba uweze kunikopa sikio ili tusonge mbele kwa utaratibu. Rigathi Gachagua alianza kuulizwa endapo yeye ndiye ana sponsor ama aliweza kusponsor maandamano ya vijana wa Gen Z kuandamana mnamo mwezi wa sita, because one of the reason as to why wabunge wanataka kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wanasema ati kwamba Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z ili kuandamana kumng'oa William Samoei Arap Ruto mamlakani. Sote tunajua kwamba vijana wa Gen Z waliweza kuandamana wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka kitu ambacho kinaitwa nepotism, tribalism, kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money iweze kuisha. William Ruto akaweza kulaumu Ford Foundation, akaweza kulaumu Uhuru Kenyatta, akaweza kulaumu Russia, akaweza kulaumu Mount Kenya Tycoons kwamba ndio walikuwa wanataka kuweza kumuondoa mamlakani. Sasa hivi Gachagua anauliza hivi, William Ruto alikuwa upande wa ama aliweza kusema kwamba Ford Foundation kidogo akaweza kuonekana wakiwa na Ford Foundation. So ni nani kati ya Ford Foundation na yeye ndiye ana sponsor maandamano ya vijana wa Gen Z?
Kama watu ya Gen Z ni wa Rigathi Gachagua, mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z kuwe nyuma yake. Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z ni it's a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance. Hawa watu yangu walikuwa wanataka kushikwa Friday, waangaishwe, wateswe bila makosa yoyote, ndio wapake mimi matope. Mahakama Kuu ilisema hapana, leteni kwanza hapa ushahidi kabla hamjashika hii watu, kabla hamjashtaki hawa, kwa sababu rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga Amerika, ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation, rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation. President amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta, bora wanasema ni Rigathi Gachagua, bora wanasema ni nchi jirani, which is which? Na ndio nilisema iko shida, na hiyo hata wewe unajua iko shida. There is a problem somewhere because useme ni hii, Thursday useme ni hii. Sasa unapotosha Wakenya.
Wewe Deputy President unahudhuria.
Usalama, Security Committee, na mbona maneno huku yasema kwa Security Committee kwamba
Mimi nahudhuria. Sasa ile ninasema kwa security.
Mimi naona kwamba Rais William Ruto anajieka kwenye moto. The moment atamuondoa Gachagua, yeye ndiye atafuata next. Trust me. Na hataenda mbali vile mimi naona. Because the more wanaendelea kudiscuss kumuondoa Gachagua mamlakani, the more secrets za serikali zinaendelea kufichuliwa. Angalia Gachagua jinsi ambavyo anazidi kuzungumza. Number 2, serikali inamlaumu Rigathi Gachagua kwa kutotetea miradi ya serikali, kwa kutotetea ile kazi ambayo serikali inafanya. But now Gachagua akiwa anazungumza na vituo vya hapa nchini aliweza kusema hivi, mfano serikali haijaweza kutimiza mradi fulani, mbona aweza kuwadanganya Wakenya kwamba serikali imeweza kutimiza mradi fulani ama kuna pesa ambazo zimeweza kuweka kando ziweze kuunda hiyo barabara ama mradi fulani, kipindi ambapo hakuna pesa? Yeye akasema kwamba kulingana na yeye anahisi kwamba yeye ni truthful man. Akaamua kusema kwamba yeye mambo na ukora hataki kuhusika ndani. Kama serikali imeamua kwamba inataka kumuondoa mamlakani kwa sababu amekataa kudefend serikali kwamba ama amekataa kutetea uongo wa serikali, wacha wamuondoe.
Mambo ya airport nilisema iko, nilipigiwa kelele sana hapo na kutukanwa na kutishwa, na ni sawa, na sitaki nipitishe kutoka hapo. Kutishwa, kuuziwa uoga, mambo mingi ilifanyika hapo na ni sawa.
Anauliza, anataka Wakenya wajue huyu mwenye alitishia deputy president na second in command ni nani?
Watu ya Kenya ni watu werevu. Juzi nimekuwa pale Kitale, huyu mheshimiwa senator anaitwa Onyonka akaongea mambo ya ndani, akapiga serikali sana. Mimi sikusema kitu, nikanyamaza. Mtu mmoja ya serikali tuko naye akanipigia simu kunisomea, kwa nini hukutetea serikali? Nikasema siwezi tetea kitu sijui, nitatetea namna gani? Mimi siko hapo. Hizo vitu ndio naletea mimi shida, kwa sababu angetaka niende pale nianze kugangana na senator kusema hii Adani iko sawa. Sasa mimi nitasema iko sawa namna gani? Mimi sijahusishwa, sielewi, na nikisikiza Wakenya hawaitaki, na mimi ni mtu ya watu, mimi ni mtu ya watu. Kwa hivyo mimi kuna yale mambo ambaye ninaamini, ambaye mimi ninatetea. Mimi natetea ile kitu ambayo iko sawa.
Namba 3, wabunge wanamlaumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kuchongoa miradi ya serikali, criticizing government projects ambayo serikali ambayo yeye mwenyewe yuko ndani. Sasa akaweza kusema kwamba kama serikali haijaweza kufanya kitu fulani, there is no need aweze kuambia wananchi kwamba wamefanya, kipindi ambapo wananchi wenyewe wanajua kwamba serikali haijaweza kufanya hilo. Itakuwa ni kuendelea kuharibu mambo. Na Kimani Ichung'wah na wenzake wanasema kwamba Kimani Ichung'wah, yani wanasema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akichongoa serikali ambayo alipo ama hamo ndani.
Ongea mahali ambapo hufai kuwa unaongea. Kwa mfano kucriticize serikali ambayo wewe mwenyewe uko ndani, badala hii maneno huo unaongea na bosi yako, as you call him, the president. Why would you?
Sasa kukubali, mmeniuliza kama projects zimefanywa. Ukweli hazijafanywa. Unataka hiyo niende nikaongea, si ni ukweli? Sasa watu wananiangalia. Unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na lazima pia tuheshimu raia. Nikiulizwa swali ya projects nikose kukiri pahali tumeanguka, si nitakuwa nadanganya raia? Si watasema mimi ni mdanganyifu? Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Pahali hatujatimiza atasema hatujatimiza. Hiyo si kusema mimi nakemea serikali ambaye niko, ni mambo ya kukiri ukweli, kwa sababu hata nikisimama hapa nidanganyane, wananchi wanajua ukweli, watasema mimi ni mdanganyifu, na mimi sitaki kuwa kwa hiyo kiwango ya kuitwa mtu mdanganyifu. Wacha pahali mambo ya Nithi Bridge nimekiri tumeanguka, na nimesema ile tuliahidi hatujafanya.
No. Sasa hebu ambia Wakenya, kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani.
Mimi sijui kwa sababu sijahusishwa.
Uko serikalini.
Niko lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa.
Hujui lolote kuhusu Adani.
Sijui lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui.
SHA.
Hiyo project iko ilikuja na tukajadiliana vizuri, na vile tutatoka kwa NHIF tuende kwa SHA, lakini naendelea kusikiza maoni ya wananchi. Unasikia hapa na pale, hapa na pale.
What is my conclusion, wapenzi watazamaji? From this interview that Rigathi Gachagua held on 29th of September 2024 on Sunday, it is crystal clear that Rigathi Gachagua has decided to go home with the entire government. Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni kuenda nyumbani wataenda na serikali nzima, because hii serikali inataka kumuondoa, wakisema kwamba number one alikuwa na sponsor maandamano. Sasa ameamua kuwachanganulia serikali ameamua kuwachanganulia na kuwafafanulia wananchi kuhusiana na maandamano ya Gen Z. Ruto akasema Mount Kenya, Ruto akasema Uhuru Kenyatta, Ruto akasema Ford Foundation, Ruto akasema Russia. Ameamua kuwachanganulia hapa na hapa. Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni kwenda nyumbani wataenda na William Ruto, wataenda na Kimani Ichung'wah, wataenda na wabunge, because ukiweza kumsikiliza Rigathi Gachagua vizuri, anajaribu na yeye kuelezea wananchi kwamba serikali hii imekataa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi kulingana na jinsi ambavyo wananchi wanataka. In short, na yeye anawaambia wananchi kwamba wananiwekea makosa haya, lakini wao hawajioni. Wananiwekea makosa haya wakitaka kwamba mwaka 2027 wao wasalie mamlakani. Kama tutaenda nyumbani, tutaenda wote. So the more serikali inaendelea kusema eti kwamba Gachagua ataenda nyumbani, the more Gachagua anazidi kumwaga mtama. Niliweza kuona wananchi wakimuuliza ama wakiwauliza wanahabari ambao walikuwa wanamuuliza Gachagua maswali hivi, imeonekana kwamba mliweza kuishiwa maswali ama vipi? Mungemuuliza Gachagua hivi, kati ya Chebukati na Juliana Cherera ni akina nani ambao walikuwa wanazungumza ukweli? Because Gachagua ameweza kusema kwamba yeye anazungumza ukweli. So wale wanahabari walikosa kumuuliza Gachagua hivi, kati ya Juliana Cherera na Chebukati ni nani ambaye alikuwa anazungumza ukweli? So Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni serikali nzima iende nyumbani. Na nielewe wapenzi watazamaji, that is my observation number one ambayo nimeweza kuona kutoka kwa hii interview. Because endapo Gachagua hakukuwa anataka hii serikali iweze kwenda nyumbani, hangeweza kuitisha kikao cha interview, aweza kujibu maswali. Umeweza kusikia akisema kwamba hataweza kutetea serikali eti kwamba umeweza kufanya mradi fulani kipindi ambapo serikali haijaweza kufanya huo mradi. Mliweza kumsikiliza akisema kwamba William Ruto aliweza kusema kwamba Ford Foundation na yuko upande wa US wamepatana Ford Foundation. Gachagua anasema eti kwamba analaumiwa kwa kuweza kucriticize serikali. Anasema kwamba sasa siwezi nikatetea mradi ambao hujafanywa. In short, ameamua kama ni mbaya iwe mbaya. My observation number 2 ambayo nimeweza kuona kutoka kwa interview, Gachagua anataka kuweza kuambia wananchi kwamba kwa mambo mengi ambayo yanafanywa kwa hii serikali hahusishwi, kwamba anataka kuweza kuambia wananchi kwamba William Ruto kwa kila kitu ambacho kinafanywa katika taifa letu la Kenya, yeye ndio kuamua. Unanielewa? Yeye ndio kuamua. But kipindi ambapo Rais Ruto yeye ndio kuamua, mbona wanamlaumu? Mfano, anasema eti kwamba mambo ya Adani hajaweza kuhusishwa. Si ulimsikia akisema kwamba hajawahi kuhusishwa yeye, kitu ambacho anaona tu ni magazeti anasoma. Hajawahi pigiwa simu kama naibu rais aweza kuambiwa kwamba hapa tunataka kufanya hivi, hoja yako ni ipi? Unanielewa wapenzi watazamaji? So ni kana kwamba Gachagua ameweza kuamua kwamba kama ni serikali iende nyumbani yote nzima. I saw some MPs accusing Rigathi Gachagua of being tribalistic. Even Gachagua aliweza kuzungumza kutoka kwa mahojiano kwamba anapigwa vita kwa sababu wanasema eti kwamba yeye ni mkabila. Sasa na nikaweza kuona wabunge wa Mlima Kenya wakisema kwamba Gachagua akiondolewa mamlakani bado kiti cha deputy president kitasalia Mlima Kenya. Sasa basi, na mimi nikauliza hivi, kama hawa wabunge wa Mlima Kenya wanasema eti kwamba Gachagua ni mkabila, basi kama wanataka kumtoa Gachagua mamlakani, mbona hicho kiti cha deputy president kisiende maybe Kisii, kiende Coast, waachane na Mlima Kenya? If they feel that Gachagua is tribalistic.
Nini? Why do they say I'm a tribalist?
Kwa sababu unafaa kuwa deputy president wa the whole nation, si Mount Kenya.
But what do I do? What do they accuse me of doing?
Yeah.
Wana accuse me kufanya nini ndio waseme mimi ni mkabila?
But uko na kuna regions zingine ambazo si Mount Kenya peke yake.
No, mimi nasema wale wanasema mimi ni mkabila, wana accuse mimi ile ukabila. What reasons do they give for calling me a tribalist?
Kidogo kwa sababu gani wanasema ni ukabila alafu tupe mic yangu.
Yes. Yes.
Kuna story ulitupea siku moja, maybe ungemwambia ukienda mochari watu wetu ndio wengi kwa mochari.
Yes.
Ukienda kwa prison, hata ukienda hapa Meru ndio wengi.
Yes. Ndio.
Ukienda kwa marimari ndio wengi. Hata wakiwa kwa position ya serikali, sasa hiyo sio ukabila, kwa sababu wakiwa ndio wanakuwa ukabila wakiwa kwa position, lakini mochari ukiwa kwa marimari na jela au sio ukabila, kuna kweli uko hapo.
Wacha nikwambie ndugu yangu, umenisaidia, umenikumbusha. Mimi nasema by population sisi ndio wengi. Kwa hivyo tukipata kazi nyingi, it is only natural because it's proportionate. Na ndio nikasema hata ukienda Kamiti, sisi ndio wengi. Si muende Kamiti mseme tufunguliwe tuende nyumbani ndio kuwe na usawa. Seme hii watu ya mlima ni wengi sana hapa Kamiti, it is not fair. Eh? How can there be so many, wacha waende nyumbani. Siku sisi napiga kura, mbona hakuna mtu analalamika kura zetu ni mingi? Because kama wingi ni shida, let's be fair. Tukuwe na shida na wingi throughout. We don't just kulalamika wingi saa ile watu wanapata kitu, tulalamike throughout.
Hatuna shida na impeachment, bora tu kiti yetu ya deputy president haitaenda mahali kwingine, provided inabaki hapa, itapewa mtu mwingine yoyote, hatuna shida na hiyo kwa sababu deputy president ni deputy wa rais, na rais yeye ndiye anafaa kusema kama ako comfortable na deputy wake. Kama hayuko comfortable tunabadilisha. Tuko na watoto wengi sana hapa Mount Kenya region, na hiyo ndio msimamo wetu.
Hakuna mwingine amekuja anaitwa broad base. Sasa sisi kama viongozi wa Kikuyu ama viongozi wa Mount Kenya tunatakikana tutulie ama tutukane baba yetu. Mtu anaendaga na nani? Baba yako akioa mnafanya nini? Unakaa ama unatoroka? Si unamuita huyu mwingine ambaye amekuja mama? Mlikuwa mnataka sisi viongozi tutoke. Niĩ ndingiuma.
Rais William Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa, na hakuwa mtoto hapa, lakini watu hapa walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje? Mimi naambia tu wajumbe tu wakuwe waangalifu, waulize hii wa Meru, hii wa Embu, hii wa Tharaka kama wanafurahia mtoto wao akiteswa, na kama wangependelea mtoto wao aibishwe, afukuzwe aende nyumbani. Lakini pia Kenya nchi ya sheria, si rahisi si rahisi vile unafikiria ati utafukuza mtu amechaguliwa na watu milioni 7 ati mkutana watu 200 tu aende nyumbani namna hiyo. Hii ni nchi ya sheria na iko sheria Kenya ambayo inaheshimu demokrasia na inaheshimu uamuzi wa wananchi.
What is your take, ladies and gentlemen? Je, Gachagua anazidi kuharibu mambo kabisa ama Gachagua ameamua kwamba kama ni mbaya ni mbaya? Kuna wale ambao wanazidi kumwambia kwamba Gachagua, ungeacha kuexpose hayo, uombe msamaha, urudishe serikalini. But Gachagua ameweza kusema kwamba mwanaume ni kujitetea. Kama umesema ni mbaya, na yeye anasema kwamba serikali haijaweza kufanya hivi.
Ni ishara kwamba ameweza kusema kwamba waende nyumbani wote. What is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.